Kupokea ugeni mkubwa kwa mara ya kwanza. Tumepokea manabii kutoka East Africa, tuna nabii kutoka Kenya, tuna nabii kutoka Rwanda na pia sisi wenyeji. Niseme ya kwamba ni kongamano kubwa kabisa la siku tatu hapa jiji la Dar es Salaam ambao linaanza Ijumaa ya tarehe 1 saa 6, Ijumamosi ya tarehe 2 saa 6 kuendelea, na Jumapili ni saa 2 asubuhi na kuendelea ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Lakini pia ninahitaji watumishi wa Mungu watusalimie na watuambie wa Tanzania na wasio wa Tanzania, East Africa. Kongamano hili litakuwa live mataifa yote ya Afrika. Watuambie ya kwamba Watanzania wategemee nini. Tuanze na Bishop Rugagi kutoka pale Rwanda, atuambie Watanzania wana kiu kusikia kutokea Rwanda, wategemee nini katika kongamano hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Nabii na Bishop Rugagi.
Asante mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Peter Nyaga na wote wanaotufuata saa hii leo, kesho. Watanzania watarajie kuona matokeo yasiyo ya kawaida. Mahali popote watumishi wa Mungu walikanyangisha nyayo zao, maisha ya watu ilibadilika.
Yes. Yes.
Na ninajua ya kwamba imani pasipo matendo ni bure, lakini imani pamoja na matendo ni nguvu. Na tuna uhakika ya kwamba kuna matendo ambayo yanaenda kutokea yasiyo ya kawaida. Njooni uyaone na utayaona peke yako, na utakuwa mshahidi wa kila jambo itakayotokea kuanzia kesho. Ninawaalika nyote, na tunaiombea Tanzania iwe na amani, tunaiombea East Africa iwe na amani, na ninajua ya kwamba umoja na maombi yatafanya mambo makubwa. Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki East Africa Community. Mubarikiwe sana. Rwanda tunawapenda, karibuni Rwanda.
Nishukuru tena kwa sababu ya upendo na kwa kutukaribisha Tanzania tena. Yaani wakati tu tumetua hapa tukafika, tumesikia anga imefunguka na kuna kitu cha utofauti ambacho kinaenda kutokea kwa hizi siku tatu. Zitakuwa ni siku tatu za kihistoria. Na kwenye hizi siku tatu ninakaribisha watu wa dhehebu zote, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya si kwa sababu ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya taifa lote. Na ndiposa tumesema pia tutakuwa na maombi maalum ya kuombea nchi hii ya Tanzania, kuombea East African Community ili peace iendelee kuprevail within the East African Community, pamoja tukimuombea rais anayeongoza nchi hii ambayo tunampenda na kama wanawake tunajivunia Mama Samia Suluhu, na vile vile ameweza kukaribisha people from different nations in Africa, and we give God the glory. So we are going to have a special day tukiombea nchi ya Tanzania na East Africa, kwa sababu sote sisi ni ndugu pamoja. Alafu siku ya Jumapili vile vile tutakuwa na ibada maalum kwa sababu ya kubariki wajane, kubariki albino na wasiojiweza. Tutatoa misaada kwa watu zaidi ya 2,000. Tutatoa mitaji ya biashara, economic empowerment. We want to spread the love of Christ through giving. We are here also together with to support our host Apostle Peter Nyaga, together with the guest Bishop Dr. Innocent Rugagi, also to be a blessing to those that need business capital, those that are in need, those that are going through difficult times during these hard economic times. Na vile vile we ni mfanyabiashara, mwanandoa, we ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, ama una wito ndani yako, njoo upokee unabii wako. Tutakuwa na maombezi ya mtu mmoja mmoja, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kukombolewa. Kwa hivyo jiandae na wakaribisha marafiki zako wote. Hii ni kongamano ya siku tatu na kosa kwa hasara yako mwenyewe. Nikimalizia, kumbuka unaweza ukaipata baraka na pia unaweza ukaikosa. Kwa hivyo usikose nafasi hii. Hizi siku tatu zimeandaliwa kwa ajili yako. Na kama nilivyosema, Mungu ameniita kwenye ofisi ya kinabii. Kwa hivyo kwenye hii kongamano nitatabiri. I see your face, I see your case, I see your case, I prophesy. Watanzania, hii si ya kukosa. Mbarikiwe sana.
Tanzania ni nchi imebarikiwa, na utajua nchi imebarikiwa Wakati naruhusu habari njema kutangazwa. Kwanza, Mungu ambariki rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pia Watanzania wote naomba muwe na matarajio makubwa kwa mkutano huu, kwa sababu unaweza elewa kwamba watu ambao watahubiri kwenye mkutano huu sio watu wa kawaida. Ni watu ambao Mungu ameweka kando kwa ajili ya mapinduzi ya ulimwengu, kwa ajili ya wokovu wa kizazi hiki. Tunaye Prophetess the Oracle Lucy Natasha ambaye mmemuona kila mahali duniani kote, wanampokea kama rais. Na tunaye Dr. Bishop Innocent Rugagi ambaye ni mhubiri, ametingiza Amerika, Canada na maeneo yale yote, na tuko naye hapa.
Yes.
Na kwenye mkutano huu usikose kualika watu, utabarikiwa kwa njia zote, kiroho na kimwili utabarikiwa. Na tutakuwepo pia pamoja na mwenyeji wa mkutano huu ambaye ni Dr. Peter Nyaga.
Usikose, kumbuka manabii wanne kutabiri katika madhabahu moja. Hii haijawahi tokea ndani ya jiji la Dar es Salaam. What God can do, no man can do.
No man can do.
Mungu awabariki sana.